Kwa sababu umechaguliwa na Mungu, manake umeteuliwa. Na kwa sababu umeteuliwa, unazo haki kama mteule unazotakiwa kuzijua ili uweze kumiliki na kutawala. Unapookoka, sifa ya kwanza manake wewe ni mteule. Na ukishaokoka ukateuliwa, ziko haki zilizo ndani ya wokovu ambazo tunatakiwa tuzipate, sio mbinguni, hapa hapa duniani kwanza kabla hujafika mbinguni. Kwa tunatakiwa tuwe nazo, tuzipate. Ndani ya wokovu kuna neema ambayo lazima mtoto wa Mungu awe nayo. Unaipata kwa sababu tu una sifa kwa kuwa wewe ni mteule wa Mungu aliye hai. Na wakati mwingine huwa nawaambia watu, unaweza kaenda kushuhudia kanisani Mungu amekutendea mambo makubwa, lakini kumbe ulichokipata na mbinguni ni vitu viwili tofauti. Unamshukuru Mungu kwa bajaji, kumbe Mungu alikuandalia gari, ila adui alizuia usipate gari, akakuletea bajaji, amedivert baraka. Unashukuru bajaji, mbinguni sasa huyu angekuwa na akili timamu angejua kuna gari ilikuwa inamsubiri hapa, sio bajaji. Nalipenda lipetro, na nikifika mbinguni nitalitafuta lipetro mpaka nilikute. Niliambia bro, ulinifurahisha sana. Lipetro, nahisi lipetro lilikuwa lichaga. Wachaga oye. Wachaga oye. Lipetro naona lilikuwa lichaga. Kwa sababu gani? Alipoitwa na Yesu, angalia swali lake la kwanza. Nimeacha vyote. Nimeacha kuvua samaki. Nimeacha kutafuta hera. Umeniita wewe, napata nini? Tumalizane kabisa. Au hujui kwamba Biblia inajua kuna Wachaga huko? Simai kuwasomea. Kuna Wachaga kwenye Biblia wanaitwa ukoo wa Mushi. Umewahi kuona ukoo wa Mushi kwenye Biblia? Wangapi wamesoma ukoo wa Mushi kwenye Biblia? Upo ukoo wa Mushi. Sasa kama kwenye Biblia kuna Mushi, inawezekana Petro alikuwa ukoo wa Wachaga. Alitaka kujua haki zake. Nimekufuata Yesu, napata nini? Ili niwe na cha kuwaambia wale waliobaki kuvua samaki wasije akanicheka. Sio nimekufuata napigika au naisha sana nilikuwa na Yesu. Kuwa na Yesu kuna pakeji gani? Niambie kwanza vilivyo ndani ya wokovu, ndani ya utumishi, ndani ya wanafunzi, napata nini? Yesu anasema mara 100 duniani na kisha ufalme wa mbinguni. Akasema kama ni hivyo baba, twende sasa. Ana uhakika.